Kigumu. Ndio maana hata Mungu alimwambia Abrahamu atoke kule Harani aje, Ibrahimu akakubali. Na sisi masaa haya asubuhi ya leo Mungu anatualika tutoke huko tuliko, hebu tumrejelee kwake. Yeye atatufundisha, yeye atatubariki, yeye atatuinua, yeye atatuongoza na yeye atatuzidisha kama alivyomzidishia Yabesi akapanua hozi zake. Kila mmoja hapa anatamani Mungu apanue hozi zake kwa kile chochote anachokifanya. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, hatatuacha. Tunachotakiwa tu ni kumwangalia yeye ili tupate kupona, kwa sababu amesema leteni hoja zenu nzito kwangu. Wewe unaenda na hoja gani? Unaenda na hoja gani kwa Mungu? Unaenda na hoja gani? Lazima uende na hoja nzito, kwa sababu yeye amesema leteni hoja zenu nzito kwangu. Hataki hoja nyepesi, anataka hoja nzito ili akujibu, ili watu wakaseme yuko Mungu katika Israeli, yuko Mungu anayeweza kufanya mambo yasiyowezekana. Katika Yeremia 33 mstari wa 3 amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu sio najua. Kwa hiyo Mungu atatuonyesha mambo makubwa. Haijalishi umeomba mwaka mmoja, miwili, mitatu. Yule baba watoto walikaa miaka 5, jawabu likapatikana. Simama na Mungu. Hata mtu anapokuja kukutembelea, hata Mungu anauliza kama alivyomuuliza Hezekia, hawa watu wamekuja kutembea, wameona nini kwako? Usiwaambie wanangu wanaongea Kiingereza, hapana. Usiwaambie watoto wangu wanaongea Kifaransa, Kijerumani, haisaidii. Mungu hahitaji lugha ni zake, hahitaji hizo. Mungu anahitaji kicho, Mungu anahitaji unyenyekevu, Mungu anahitaji utulivu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokuja kwako aweze kuona kwamba kuna kitu, kuna mbegu imepandwa katika familia hii, imepandwa mahali unapokuwa. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Tusimame na Mungu ili tunapopeleka hoja zetu nzito kwake, yeye aweze kuzijibu. Bwana alibariki neno lake. Tusimame tuombe. Utukuzwe Mfalme, Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu pekee unayestahili kuabudiwa. Watoto wako tumekuja mbele zako kukusifu, kukuabudu, kukushukuru na kulihimidi jina lako. Baba, hata malaika wako watakatifu, makerubi na maserafi wanainama wakisema mtakatifu, mtakatifu. Na sisi tumekuja kuungana nao. Tumekuja kuungana na watoto wako katika nyumba za ibada siku hii ya leo. Watoto wako wanapoanguka miguuni pako wakisema mtakatifu, sikia maombi tunayoyaomba mahali hapa. Lakini tunaomba utubadilishe, tunaomba utuinue, tunaomba ututengeneze, tukatengeneze watoto wetu Baba, tukapate familia zilizo bora, familia imara, familia zinazolicha jina lako, hatimaye tupate watoto, na watakaposema watoto hawa ni wa wapi, ni kwamba watoto hawa wanamcha Mungu. Tupate wapi watu wenye roho wa Mungu ndani yake? Baba, simama pamoja na familia zetu, simama pamoja na watakatifu wako, simama pamoja na kanisa lako. Tumekubali utuongoze, utusaidie, utupiganie, tutangulie kwa kila jambo, kwa kila hatua. Tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwako. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumebarikiwa na kipindi kilichomalizika? Asante sana. Huyo alikuwa ni Madam Elizabeth Mkama.
Yeye ni mtaalamu wa masuala ya familia na malezi na amekuwa nasi katika siku ya leo katika wasilisho hilo makini kabisa. Na najua kwamba kuna maswali, kuna wengine wana point, lakini kwa sababu ya muda amesitisha kipindi chake na tutakuwa naye wakati wa mchana baada ya chakula cha mchana. Haleluya! Kwa hivyo mchana tutakuwa na muda wa kutosha, tutauliza kama ni maswali, kama mtu atakuwa na cha kuchangia katika swala zima la familia na malezi, basi tutakuwa naye tena. Wakati huu nitawaomba waimbaji, mmeshafika? Na taomba waimbaji wajiandae sasa kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa nyimbo mbili. Victory Singers watamtukuza Mungu kwa nyimbo mbili, na wakati huo tunaelekea katika kipindi kingine tena cha neno la uzima pamoja na maombi ambalo litasimamiwa leo na Daktari Timotheo Njolowelo ambaye tayari ameshafika, na nitawaomba sasa viongozi wenzangu Elda Buyamba, Elda Joseph Masubo, Elda Ruge pamoja Elda Shehemba, basi turudi pale nyuma kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kipindi ambacho kitakuwa mbele yetu. Asante. Victory Singers, karibu.
Upendo ndio silaha, nguzo yetu ya maisha. Upendo ndio silaha, nguzo yetu ya maisha. Tuzidishia neema na neema. Tunaelekea mbinguni kwenye makao ya milele. Dalili zote zinaonekana, pambazuko liko karibu. Muda mfupi ataonekana aliyeenda kuandaa. Tunaelekea mbinguni kwenye makao ya milele. Dalili zote zinaonekana, Shika sana ulicho nacho, asije Mungu akakudanganya, akaitwaa taji yako ukakosa uzima milele. Kaza mwendo, muda waisha, shikilia imani yako. Shika sana ulicho nacho, asije Mungu akakudanganya, akaitwaa taji yako ukakosa uzima milele. Kaza mwendo, muda waisha, shikilia imani yako. Isiyoelezeka itaonekana. Tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu isiyoelezeka itaonekana. Tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu. Usikose ndugu siku ya mbinguni. Ajabu, haleluya, haleluya, tutaimba. Haleluya, haleluya, oh ajabu. Isiyoelezeka itaonekana. Tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu isiyoelezeka itaonekana. Tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu. Usikose ndugu siku ya mbinguni. Ajabu, haleluya, haleluya, tutaimba. Haleluya, haleluya, oh ajabu. Isiyoelezeka itaonekana. Tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu. Usikose ndugu siku ya
Wa kitabuni kama praise team, na wakati praise team watakapokuwa wakiimba, basi wahudumu wetu siku ya leo watakuwa wakiingia. Na kabla wimbo haujaanza na kabla wahudumu hawajaingia, nitatoa matangazo machache. Tangazo la kwanza ni kwamba kama naamini tutakuwa na wageni ambao tuko nao siku ya leo. Naam. Hebu nione mikono ya wageni. Haleluya, asante sana. Tuna wageni wa kutosha humu ndani. Wageni wetu karibuni sana. Hapa mko mahali sahihi kabisa, panajulikana kama Mwanza New Life Center. Ni kituo ambacho kinajihusisha na semina mbalimbali. Kuna semina zinatolewa katika kituo hiki cha masomo mbalimbali kama ambavyo umeona tangu asubuhi tulivyoanza na tunavyoendelea. Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu, mjisikie kuwa na amani kabisa. Na kwa upande wa matangazo mengine, tutakuwa na huduma ya chakula baada ya kipindi ambacho kinakwenda kuanza. Tutakuwa na chakula cha pamoja ambacho kipo katika hoteli hii hii kimeandaliwa, na hivyo ni kuombe sana kwamba baada ya ibada usiondoke, utapata chakula na utapata maji ya kunywa. Na tangazo jingine, wageni wetu ambao sio wenyeji, kama kunahitaji kurekebisha tai au kurekebisha chochote, kwa maana ya washroom, ni kwa nyuma tuna mlango huko pale, ukiingia ukienda kulia ni wakina mama, ukienda kushoto ni wakina baba. Na tangazo jingine, tukumbuke ibada zetu za siku za Ijumaa na Jumatano. Jumatano tunahudhuria ibada kwa njia ya Zoom, na hivyo mjitahidi watu wote kujiunga katika ibada hizo. Lakini pia kwa upande wa siku ya Ijumaa, baadaye tutawatangazia utaratibu mwingine ambao utakuwa unatufaa wote kwamba tuweze kufanyaje ibada hiyo. Aidha pia tutaifanya kwa njia ya Zoom, lakini tutatoa matangazo hayo kwa baadaye kulingana na mazingira kwamba tuko mbali mbali sana hapa mjini. Kwa hiyo watu wengine wanashindwa kuja hapa siku ya Ijumaa. Baada ya tangazo hilo, basi praise team, karibuni kwa wimbo, na wimbo huu sasa utakuwa unawaleta wahudumu wetu hapa ndani. Karibuni.
Tufungue wimbo namba vitabu vikubwa, wimbo namba 150, vidogo namba 33. Karibu sana, tuimbe.
Karibu sana, unikute. Karibu sana,
Namba 12. Sifu Mungu wa neema. Tuimbe.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, watu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Mungu wetu mwema, tuna kila sababu ya kulihimidi na kulitukuza jina lako, na kusanyiko hili linahitaji uwepo wako, nasi tunashukuru na tuko tayari kukusikia unapogusa mioyo yetu na akili zetu. Tubariki sote, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tukiwa tumetulia, nitasoma somo la maandiko matakatifu asubuhi ya leo, nami nitasoma kitabu cha Hesabu sura ya 24, 23 mstari wa 19, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema, hata litenda? Iwapo amenena, hatafikiriza? Nitarudia. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema, hata litenda? Iwapo amenena, hata lifikiriza?
Bwana Yesu asifiwe. Niombe tuweze kusimama na wimbo namba 54. Praise team, karibu. Praise team. Wimbo namba 54 tuimbe kwa furaha wakati tunafungua vipindi vyetu hivi.
Vitabu vikubwa 98. Nataka nimjue Yesu. Tuimbe.
Nataka nimjue Yesu, na nizidi kufahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu, na nizidi Wokovu wake. Zaidi, zaidi,
Kwa heshima tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Asante kwa kutulinda kwa muda wa siku 6, na leo siku ya 7 tuko mbele zako. Tunasema asante sana, asante Mungu wetu. Kwa namna ya pekee sana tukiwa katika kanisa hili tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba msamaha wa dhambi. Tunaomba utusamehe dhambi sisi pamoja na watoto wetu na familia zetu. Mungu wangu, masaa haya matakatifu mtumishi wako atakaposimama hapa, tunamweka mikononi mwako Dr. Timotheo, uwe pamoja naye, umuongoze yale yatakayotoka katika kinywa chake, Mungu wangu, yaweze kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Bariki washiriki wote wa kanisa hili, Roho wako Mtakatifu awe pamoja nao. Yale yote tunayojifunza ndani ya kanisa hili yaweze kutusaidia kuimarisha kanisa hili na kufanya kazi yako, hatimaye twende mbinguni pamoja na watoto wetu na wale wote ambao tutaenda kwao kuzungumza nao neno la Mungu. Asante Mungu, jina lako litukuzwe sana, maana tumeomba haya katika jina lako Mungu wetu. Amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Amina. Sasa hivi tutaenda kusikiliza somo la sadaka, linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 2, na unasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini akujalie. Amina.
Fanya mimi afya yangu ni imara, pumzi bado nimepewa, na wazana kutafakari Bwana. Wapo wengine ni wagonjwa, vitandani hawajiwezi. Bwana mimi ninashukuru, familia yangu ina afya, unazidi kutupa furaha. Wapo wengine kwao imekuwa simulizi, wengine mahututi, Bwana hawana nguvu, tumaini tena nalo hawana.
Jamani, mnasemaje? Hebu tumpungie mkono. Tumepewa sauti tuzitumie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hapo wamepewa sauti lakini wao wanasema nitaimbaje? Ukisubutu Mungu atakupatia nyimbo. Jamani, Bwana awabariki sana. Jamani, sikuwepo hapa Sabato iliyopita, nimesali kanisa moja inaitwa Kerege, Dar es Salaam. Wamewasalimia sana. Nilikula meza ya Bwana huko, wakaniambia kama wanarudi Mwanza wasalimie watu wa Mwanza. Jamani, simzipokee hizo salamu. Bwana awabariki sana. Jamani, dada Stella Mabamba, hebu simama. Jamani, huyu dada Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Tumeagana naye siku moja, nafika nyumbani tu naambiwa amepata ajali. Kwa kweli Mungu ni wa pekee sana. Tumwombee sana dada. Mungu anakupenda. Bajaji kadondoka, yeye akawa wa kwanza, wakaja wana yaani kwa kweli yeye akawa kikingi, lakini Mungu akasema bado ninakupenda. Na leo tunamuona ndani ya ibada ya kanisa la Bwana. Tunazidi kukuombea, bado Bwana ana kazi na wewe. Kwa hiyo tunahitaji sana kuifanya kazi ya Yesu katika kanisa hili la Mwanza New Life. Nione wageni waliotembelea siku ya leo. Maana mimi leo nimekuja na mgeni. Simama rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu rafiki, jitambulishe jina.
Mimi kwa majina naitwa James Silivio Marwa kutoka kanisa ya Buhemba Mzani.
Amen. Basi dada yetu yuko pale, karibu. Mungu akubariki sana. Aliyotembelea wageni wetu wa leo, jamani, Bwana awabariki. Tunahitaji atasimamishwa na kwaya yetu nzuri, kwaya Victory. Karibuni kwa ajili ya wimbo. Karibuni kwa ajili ya wimbo. Ambaye leo vema au ambaye amekuwa shemasi wetu wa leo, Edla, naomba usimame.
Watu wa Mungu, tujambo kwa ujumla.
Jitambulishe jina lako na kanisa lako.
Naitwa Mtemi Ruge Nyanza. Karibuni sana katika ibada.
Jamani, mnasemaje kwa Mtemi Ruge? Bwana atubariki sana kwa ibada ya leo.
Mmekuwa safi sawa, lakini si wote mliosafishwa kwa damu yenye utakaso. Utakaenda kuungama dhambi. Mmekuwa safi sawa, lakini si wote mliosafishwa kwa damu yenye utakaso. Maneno haya Yesu asema akimuonya Yuda, lakini hakutaka kuungama dhambi. Tumo ndani ya kanisa, lakini si wote tuliosafishwa kwa damu yenye utakaso. Maneno haya Yesu asema akituonya sasa, tuungame dhambi zote ili tuwe safi. Tumo ndani ya kanisa, lakini si wote Akituonya sasa tuungame dhambi zote ili tuwe safi. Yuda alikuwa na nafasi ya kutosha kuungama, lakini hakubadilika kwa kujiamini. Ndivyo tulivyo hata leo, twajiona wema. Tumeng'ang'ania dhambi, tutaangamia. Yuda alikuwa na nafasi ya kutosha kuungama, lakini hakubadilika kwa kujiamini. Ndivyo tulivyo hata leo, twajiona wema. Tumeng'ang'ania dhambi, tutaangamia. Tumeng'ang'ania dhambi, tutaangamia. Tumeng'ang'ania dhambi, tutaangamia. Tumeng'ang'ania dhambi, tutaangamia. Tumeng'ang'ania dhambi, tutaangamia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Ninapenda kulitukuza na kulihimidi jina la Mungu wetu kwa sabato hii ya pekee.
Amen.
Na nipende kuwashukuru wote ambao wametangulia katika kutoa nyimbo, katika kushiriki katika ibada ya siku ya leo. Leo ninajua ni sabato maalum kwa familia na malezi, na ni siku maalum ambapo tunajifunza na tunaelekeza mioyo yetu kwenye misingi ya jamii au msingi wa kanisa. Nyumbani ndipo ambapo watoto au sisi pia tumejifunza misingi ya kuwa na picha maalum ya Mungu wetu wa mbinguni. Na somo langu kwa siku ya leo lina kichwa kinachosema ahadi zisizovunjika. Ahadi zisizovunjika. Unbroken promises. Ahadi zisizovunjika. Na fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Hesabu 23 na fungu la 19. Lakini kabla sijaanza somo langu, ningependa niwaalike tuweze kufumba macho kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, watoto wako tulio wadhaifu, tusiostahili, tunakuja tena mbele zako tukiomba ututakase. Tunaomba uponye maovu yetu tulio nayo, ukatusafishe kwa damu yako ya thamani, ili ujumbe uliokusudia kunena nami, kunena na watu wako, ukafike kwa makusudi uliokusudia, na ukaponye mioyo yetu kwa viwango ulivyovikusudia. Mungu wa mbinguni, zungumza nasi. Isiwepo nafasi yoyote ya ubinadamu kujitukuza kati yako, lakini wewe ukajitukuze kupitia kwetu, na ukaponye mioyo yetu na akili zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Ninaweza kuleta visa viwili ambavyo nilipata kuvisikia katika moja ya mahojiano kwenye television. Kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wanaelezea habari ya uaminifu, na kila mmoja wao aliweza kutoa uzoefu Aliyopata kwa mzazi wake, ikiwa namaanisha baba. Kijana wa kwanza anasema alipokuwa mdogo baba yake alimpandisha kwenye ngazi, kwenye meza, na akamwambia anaweza akajiangusha, na baba yake yuko tayari kuweza kumdaka. Na kwa sababu huyu mtoto alikuwa amejenga mazoea mazuri na baba yake, alikuwa na imani ya dhati kabisa kwa baba yake, akaanguka na baba yake akamdaka. Na baada ya kumdaka, mzazi wake anasema, mwanangu, unaweza kumwamini baba yako, kila wakati atatimiza ahadi yake. Lakini wakati amemaliza kuzungumza, huyu mwingine akadakia akasema, mimi nilikuwa na uzoefu wa tofauti kidogo. Kijana huyu wa pili alikuwa ni kijana ambaye ni mwelevu kupita kiasi na sio mwepesi kuweza kuamini maneno kwa mtu yoyote, hata wazazi wake. Na baba yake akamtazama machoni akamwambia, mwanangu, unaweza ukapanda kwenye ngazi na baada ya hapo jiangushe, mimi nitakudaka. Na uzuri ilikuwa ni hatua mbili, step ya pili kutoka kwenye usawa wa sakafu la pale sebuleni, na kulikuwa na baadhi ya vyombo pembeni.